Cha miezi kadhaa tumekuwa tukiishi kwa hofu sana, na hofu yetu imekuwa ni tulipoletewa taarifa ya hukumu ya mahakama ambayo ilimtangaza ndugu Sevestin Mtunga kama mshindi wa tuzo, na katika hukumu hiyo iliandikwa kwamba anamiliki eneo la heka 12 ambalo linachukua eneo lote hili ambalo linachukua takribani zaidi ya nyumba 80 na maeneo mengine bado hayajajengwa. Sasa baada ya kupata hiyo taarifa, asilimia kubwa ya watu tunaoishi eneo hili ni wageni. Tulikuja tukanunua maeneo, tukafuata taratibu za kitongoji na kata, lakini baadaye tukaja kushtukizwa na hiyo hukumu. Tukiwa tunasubiria kujibiwa kwa zile objection, tuliomba zuio la muda mahakamani, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kupata hilo zuio. Hiyo nafasi ikampa nafasi huyu mtu kuanza kutekeleza hukumu yake, na kwa bahati mbaya utekelezaji wake haukuwa mzuri, kwa sababu hakutupa notice, hakufanya lolote. Alikuja na askari, sikawatoa wapi, kaanza kuweka X katika nyumba zetu, jambo ambalo lilizua taharuki. Bahati nzuri tuliweza kumuona mkuu wa wilaya na akatutuliza, akatukutanisha katika kikao cha kuzungumza naye, lakini katika hicho kikao bado akakataa kwamba yeye hataki mazungumzo na sisi.
Nimemwomba mwakilishi wa Sevestin Dan Mtunga atupe muda, lakini nitawaomba sana wananchi wenzangu, yale ambayo nitatolea maelekezo kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tuwe na moyo wa kusikia na kuyatekeleza. Tunachojaribu kufanya hapa ni kuhakikisha tunaondoa taharuki, na tumekubaliana Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa namna yoyote, sababu utekelezaji wa jambo hili lazima serikali iweke mkono wake. Kwa maelekezo ya serikali ni kwamba jambo hili lisimame. Ninachomwomba mwakilishi wa Mama Mtunga atupe muda, na muda wa awali na uomba wa kuanzia ni wiki mbili, kuanzia leo tarehe 14 mwezi Juni mpaka tarehe 28 ya mwezi Juni. Yako mawasiliano tutayafanya kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini na viongozi wenu nitawataka Jumatatu wafike ofisini kwa mkuu wa wilaya kwa ajili ya kuona yale ambayo sisi tunaamini kama ninyi mtayafanya yatapunguza kadhia hii. Na nia yangu ni ile ile, kuona kwamba kama kuna mtu ana haki yake, basi na nyinyi muwe tayari kuingia mfukoni kumpunguzia makali ya gharama zake. Na mimi ni waahidi, nitakaa na kamishna na nitakaa na Mama Mtunga, kama hata itabidi, kama kuna sehemu sisi tutaona, na mkuu wa wilaya yuko hapa, kuna kipande ka eneo ambacho labda na sisi tukiongeza pale katapunguza gharama, tutafanya hivi. Nia hasa ni kutaka tu watu walale usingizi, ndio anachotaka Dr. Samia. Mheshimiwa Rais hataki watu wapate taharuki, lakini Mheshimiwa Rais huyo huyo anataka watu haki zao tuzisimamie. Kwa ni waahidi haki ya Mama Mtunga nitaisimamia, lakini na haki zenu na nyinyi nitawasimamia.
Kwa jina naitwa Mzee John Paulo. Kwanza naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Mama Samia Hassan Suluhu, kwa sababu tumekuwa na mtafaruku mkubwa kwa kipindi cha miezi 6, lakini leo na hatimaye wananchi wa Tungutungu mji mpya watalala usingizi. Na ndio maana tunamshukuru sana waziri alipokuja pamoja na mkuu wa wilaya kuweza kutupatia majibu ambayo sasa kila mtu atakuwa na amani na eneo lake.
Mimi nashukuru sana viongozi wamekuja, watatushughulikia sababu tutalala usingizi. Maanake wengine tukisikia pikipiki tunajua inakuja kubomoa nyumba, kumbe wala Tunamshukuru sana Mungu, wametutetea na viongozi wanatupenda na sisi tunawapenda, wametuhurumia. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na wazidi kuwajalia maisha marefu, na tutawachagua watakuwa juu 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 zaidi.